Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Natumai umekuwa na Jumapili yenye baraka, mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri. Na huu ni wakati wa taarifa ya habari za leo Jumapili tarehe 10 Novemba mwaka 2019. Karibu nikusomee muhtasari wa habari. Habari za BBC Gahuza Miryango za leo tarehe 10 Novemba mwaka 2019 zinasema kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamemuua kamanda mwingine wa FDLR. Nchini Rwanda, Rais Paul Kagame alihutubia waandishi wa habari siku ya Ijumaa tarehe 8 Novemba mwaka 2019 mjini Kigali katika ofisi zake za Urugwiro. Kujiuzuru kwa Victoire Ingabire kuwa mwenyekiti wa FDU Inkingi kumewachanganya wanasiasa wengi. Na nchini Russia, habari za kusikitisha ni za mikono miwili ya mwanamke iliyopatikana katika mkoba wa mwalimu wake. Habari kamili. Habari kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinasema kwamba Jumamosi tarehe 9 Novemba mwaka 2019 zilimuua Juvenal Musabyimana ambaye alikuwa kamanda katika kikosi cha wanajeshi wa FDLR. Kupitia ukurasa wa Twitter, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo liliandika kwamba lilimuua Juvenal Musabyimana jana tarehe 9 Novemba mwaka 2019 alasiri. Juvenal Musabyimana anasemekana kuwa aliwahi kuwa mwanajeshi katika jeshi la Rwanda lililoshindwa vita na RPF mwaka 1994 kabla ya kuhamia katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako aliendelea na harakati za kijeshi akijiunga na kundi la wapiganaji wapinzani wa serikali ya Kigali liitwalo FDLR. Tukiendelea na habari za Radio Urumuri, tunawafahamisha kwamba katika ofisi zake za mjini Kigali katika Village Urugwiro, Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame alifanya mazungumzo na waandishi wa habari siku ya Ijumaa tarehe 8 Novemba mwaka 2019. Waandishi wa habari wa kitaifa na wale wa kimataifa walikuwa wamealikwa na Rais Paul Kagame. Rais Paul Kagame alikuwa mtulivu na mara nyingine aliwachesha wanahabari pia, naye akitabasamu mara kwa mara alionekana. Rais Kagame alikiri kuwa makundi yanayoshambulia nchi yapo, na Rais Paul Kagame alikiri kuwa ni lazima wafanye upelelezi ili wamjue adui wao pamoja na wale wanaomfadhili adui wao. Lakini Rais Paul Kagame alipuuza wapinzani wake wanaoishi nchini Uingereza akisema kwamba hawezi kuharibu pesa ambazo zinamsaidia kulipia wanafunzi shule akizitumia kwa watu kama hao wasio na maana wanaoishi tu kwa misaada ya serikali ya Uingereza. Na Rais Kagame alisema kuwa wabunge wa Uingereza hawakumtumia ombi la kuachilia Rusagara na Byabagamba, na bali Rais Kagame akaambia waandishi wa habari kwamba hata yeye aliona maandishi hayo kupitia mitandaoni. Na Rais Paul Kagame akaonya kuwa wabunge hao wa Uingereza wanaweza kufanya kesi za hao wanajeshi wa zamani wawili kuwa ngumu kuliko kuwa rahisi. Vile vile Rais Kagame alisema kwamba ni lazima watu walipe ushuru katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vile vile, mpenzi msikilizaji, Rais Paul Kagame aliwatakia waandishi wa habari siku njema ya waandishi wa habari barani Afrika. Hii ni taarifa ya habari za Radio Urumuri.
Tukiendelea katika habari za siasa za nchini Rwanda, ni kwamba Bi Ingabire Victoire alitangaza kuondoka rasmi kutoka chama cha FDU Inkingi. Victoire Ingabire aliambia Radio Inkingi katika sauti yake na mazungumzo ya Bwana Gaspar kwamba alijiuzuru kwa sababu haikuwa rahisi kuwasiliana na viongozi wa FDU Inkingi wanaishi nchi za nje. Kwa hivyo basi kazi yake ya kuendelea kukihudumia chama cha FDU Inkingi haikuwa rahisi. Bi Victoire Ingabire alianzisha chama kipya cha maendeleo na uhuru kwa wote, yani Development and Liberty for All, DALFA katika lugha ya Kiingereza na katika lugha ya Kinyarwanda Umurinzi. Naendelea kusikiza taarifa ya habari za Radio Urumuri. Na vile vile chama cha FDU Inkingi kimemteua Bwana Justin Bahunga kuwa kaimu mwenyekiti wa FDU Inkingi, huku makamu wake akiwa ni Bwana Placide Kayumba. Na habari za BBC ziliandika kwamba Justin Bahunga anaishi katika nchi ya Uingereza, naye Placide Kayumba anaishi katika nchi ya Ubelgiji. Russia. Mhadhiri wa historia katika chuo kikuu nchini Russia alikiri kumuua mwanamke ambaye alikuwa mwanafunzi wake. Habari zilizotangazwa na BBC Gahuza Miryango na kuandika kwenye mtandao wake wa internet leo tarehe 10 Novemba mwaka 2019 zinasema kwamba Oleg Sokolov mwenye umri wa miaka 63 alianguka mtoni akiwa mlevi. Sokolov alikuwa akijaribu kuitupa mikono ndani ya mto huo akaonekana. Magazeti mengi nchini Russia yalitangaza habari hiyo na yakasema kwamba Oleg Sokolov alipatikana na mwili wa Anastasia Yeshchenko mwenye umri wa miaka 24 ukiwa umeng'ofolewa kichwa ndani ya nyumba ya Bwana Sokolov. Maofisa wa polisi walithibitisha mauaji aliyoyafanya Sokolov baada ya kuupata mwili wa mwanamke huyo nyumbani mwake. Oleg Sokolov alikiri kumuua Anastasia Yeshchenko. Muvinyo kwa kweli hauna mwalimu. Mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hizo ndizo habari tulizokuandalia leo Jumapili tarehe 10 Novemba mwaka 2019. Na kabla ya kukuaga na kukumbusha kwamba habari za BBC Gahuza Miryango za leo tarehe 10 Novemba mwaka 2019 zinasema kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamemuua kamanda mwingine wa FDLR. Na rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame alifanya mazungumzo na waandishi wa habari katika ofisi zake za Village Urugwiro mjini Kigali Ijumaa tarehe 8 Novemba mwaka 2019. Na kujiuzuru kwa Victoire Ingabire kama mwenyekiti wa FDU Inkingi kumechanganya wengi miongoni mwa wanasiasa. Na vilevile Victoire Ingabire alitangaza ya kwamba ameunda chama kingine kipya. Tuliwafahamisha kwamba pia mwanaume mmoja ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu nchini Russia alipatikana akiwa na mikono ya mwanamke ambaye alikuwa mwanafunzi wake, na vilevile akakiri kufanya kosa la mauaji baada ya maafisa wa polisi kupata mwili wa Anastasia Yeshchenko katika chumba cha huyo mwalimu Sokolov. Na najulikana kwamba Sokolov alipatikana akiwa amelewa alipokuwa akienda kutupa sehemu hizo za mwili wa mwanamke aliyekuwa amemuua. Mpenzi msikilizaji, ningependa nikuachie hii methali uweze kuitafakari, na ukiweza kujua maana yake pia Usikose kutuandikia katika anwani za Radio Urumuri, ama hata ukitumia simu ya Radio Urumuri ukituelezea maana ya methali hii. Cha mkufuu mwanafuu ha na akihu, na cha mwanafuu mkufuu hu na aki ha. Yatafakari hayo mpenzi msikilizaji, kisha utujuze maana yake iwapo umeweza kutambua. Naam, mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, kutoka kwangu Fabiani Mwita, sina la ziada ila kukuaga nikikutakia kuwa na baraka za Mwenyezi Mungu, huku ukitarajia kuanza wiki ingine mpya kesho Jumatatu tarehe 11 Novemba mwaka 2019. Kwa heri ya kuonana.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.